Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, hujambo na karibu katika kipindi cha Mizani ya Haki, kipindi ambacho kinakupambanulia kuhusiana na masuala yako ya haki, hasa katika idara yetu ya mahakama ya kadhi. Wiki iliyopita tuliweza tu kujadili swala la mirathi bila shaka ama urathi. Tuliweza kuelezewa wanaopaswa kurithi kina nani na hata vile viwango ambavyo watu wanapaswa kurithi, ile mizozo ya hapa na pale ambayo inatokea na jinsi gani mahakama ya kadhi inaweza kushughulikia. Wiki hii pia itakuwa tunaendelea na swala hilo hilo, maanake kama alivyosema mgeni wetu Chief Kadhi kwamba ni swala ambalo lina upana zaidi na itakuwa tunaendelea kutoka hapo. Kwa hivyo usiondoke, kaa nasi hadi tamati ili upate kufaidika mengi kutoka kwenye kipindi hiki. Naam Sheikh, karibu sana kwenye kipindi.
Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, pia wiki hii tunaendelea na masuala ya urathi, na wiki iliyopita tuliachia katika masuala ya wosia, hasa pale mahali ambapo marehemu itakuwa ameweza kufariki, ameacha mali na kulikuwa na watu ambao wanamtegemea, ukaeleza ni vipi. Tuanzie tu hapo katika swala la wosia, ule tuseme umuhimu wake hasa tukilinganisha na ama ikienda sambamba na hili swala la mirathi, kuna umuhimu gani kwa mtu kuweza kuacha wosia?
Bismillahirrahmanirrahim. Wasia ni jambo muhimu kama tulivyosema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hii ni nafasi Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia Waislamu kuweza kufaidi katika mali yetu ambayo itatufaa hata sisi wakati tumeenda mbele ya haki. Yaani katika mali yetu kuna haki ya warathi, lakini vile vile kuna haki ya sisi wenyewe kujipenda, kuwekeza katika kitu ambacho kitatusaidia wakati tumeenda. Kwa hivyo tumeachiwa asilimia 33.3, one third, ambayo wanazuoni tutakuja tuelezee hadithi hasa kwa nini one third, ambayo tunaweza kuwekezea, kuwapatia watu ambao unajiwekea wewe mwenyewe unajipatia. Yaani unaweka katika khair. Mimi nikifa, wasia ni kitu ambacho anasema mimi nikifa pesa fulani ipate mtu fulani apate kitu fulani, ama msikiti fulani ama taasisi fulani iweze kupatia. Kwa hivyo una katika mali yako, pengine una nyumba kadhaa, una mashamba kadhaa, unasema shamba hili litakuwa na msikiti fulani wangu, itafanya kitu fulani, unahusia juu ya mali yako kama hiyo. Kwa hivyo ukiwa hai ile mali bado ni yako, lakini unasema nikifa sasa iende katika wasia hii, katika taasisi fulani ama mtu fulani. Unaweza kuwapatia kwa hiyo watu ambao wako karibu na wewe. Tukazungumzia jana watu ambao pengine wangefaa kurithi, lakini kwa sababu ya za kisheria hawatarithi, basi unaweza ukagawia katika hii jambo, katika mali kama hilo. Kwa hivyo ni kitu muhimu na unajua sisi tunaishi hapa ulimwenguni kiasi ya miaka 60, 70, ukiishi sana 80, ukifika 90 wewe ni umekuwa mzee kabisa. Lakini kaburini Mtume tuko mpaka sasa ni miaka 1000 zaidi ya yuko pale na kiama hakijasimama. Sasa ule wakati uko pale unafaa umekaa pale na bado amali zinakufikia tu kwa njia ya wasia. Lakini kama hujaacha kitu ndio utakuwa umekufa na hakuna kitu, amali zako zote zimesimama. Sasa tuwekeze katika asilimia hii tukiwa kaburini miaka mingi kabla kusoma kiama, bado kuna amali, kuna thawabu zinatufikia kwa njia ya wasia. Ukasema hizi zitasomesha watoto wa area yetu, zisaidie mayatima, zisaidie wajane, zisaidie msikiti, zisaidie madrasa, basi inakuwa hiyo ni katika njia ya wasia. Sasa Mtume mwenyewe alidhania na aliona kwamba watu wanaoandika wanatumia makosa hiyo wasia, akasema ala inna Allaha kad ata kulla dhi haqqin haqqahu ala fala wasiyata liwarithin, hakika Allah yule mwenye haki kila mtu anajulikana, warathi wanajulikana, mwenyewe ameshagawanya kila mtu apate haki yake. Basi kwa hivyo msiandike wasia kwa warathi, msiandike la wasia, hakuna wasia, msiandike wasia kuwapatia warathi. Yani usiandike wasia unampatia mtoto wako ama nyumba yako ndogo peke yake, hii nyumba hii ni ya familia yangu ile ndogo nimewajengea wao peke yao, hii ya mtoto wangu fulani. Sasa hiyo unakuwa ni makosa, kwa sababu yeye ni mrathi, hafai kuwa na wasia, tayari alikwisha amegawiwa, ataweza kupata. Inaleta shida sana, inaleta chuki baina ya watoto.
Na inaleta jambo ambalo ugawanyo katika baina ya watoto na ndugu. Watoto wanakuwa wako pamoja, wewe uko hai, ukifariki tu sasa ule urathi umeanza kuja kuwagawanya, na hiyo sio jambo zuri. Kwa hivyo hili jambo lilitarajifikiriwa kutokea, limetokea, na tukatahadharishwa sisi Waislamu tusiweze kufanya. Asili ya hiyo asilimia ni hadithi ya moja katika masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kumtembelea akiwa katika maradhi mauti, katika mtu ni mgonjwa mpaka yeye mwenyewe anajihisi mimi sasa hii ni safari inatokea hivyo. Sasa pia wasia wakati ule lazima uwe katika akili yako timamu. Ukiwa katika akili yako timamu. Sasa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi niko na mali nyingi na sikujaliwa watoto wengi, mtoto mmoja tu, tena msichana. Ala usi fi mali, fi thuluthi mali, je, siwezi kuandika wasia katika hii mali yangu niweze kuwasi? Kwa nini mali yangu yote iende kwa msichana tena mtu mmoja? Mtume akamwambia la, usiwezi. Akasema basi je, thuluthi moja, thuluthi mbili? Akasema mwanzo alisema nusu, thuluthi mbili, akasema nusu, akamwambia hapana. Mtume akasema kama huna budi basi fi thuluthi uweze kuhusia kwa thuluthi. Akatoa na sababu akasema antadhara awliyaaka aghnia khairun min antadharahum fuqaraa yatakaffafuna an-nas. Ukiwacha watoto wako matajiri wanaweza kujitegemea ni bora kuliko kuwaacha wanaombaomba wakati baba yao alikuwa tajiri. Kwa hivyo kuna haki ya katika ule wasia. Na saa nyingine wakati ule uko mgonjwa watu wanakuzunguka, andikia hivi, niandikie mimi, andikia fulani. Sasa wale Mtume akatahadharisha, mtu anaweza kuishi miaka 20, 30, 40, 5 salawati, ikafikia anataka kwenda kaburini akaandikia wasia ambao ukawa una dhulma, wasia kama ule ukamfanya ingie moto kwa sababu ya kutaka kuwafurahisha hao waliokuzunguka. Kwa hivyo lazima uwe makini kabisa wakati wa kuandika wasia wako. Sasa athuluthu wathuluthu kathira, Mtume alisema kama huna budi basi uache thuluthi, na hiyo thuluthi ni zaidi. Ndio baadhi ya wanazuoni wanasema iwe chini ya thuluthi, yani mtoto ama watoto wako uweze kuachia mali iwe hata hiyo thuluthi, Mtume anasema ni nyingi. Kwa hivyo uweze kuwaachia watoto, lakini unayo nafasi ya kuweza kuachia maximum ni hiyo thuluth, lakini ukiwabakisha mali za nyingi zaidi ni bora, na taban iwe ni zaidi ya kuangalia na wale watoto wenyewe vile walivyokuwa wanaishi na wewe na unawajua. Kwa hivyo unaona watatumia vipi ile mali uliweza kuachia.
Sheikh, ni swala hili ambalo lilikuwa na utata likienda mpaka katika mahakama ile ya rufaa kwamba alikuwa ni Waislamu ndio walikuwa wanahusika, mtoto alisemekana ni nje ya ndoa. Kwa hivyo mahakama ile ya rufaa ikaamua kwamba licha kwamba mahakama kadhi alikuwa imeamua kulingana na sheria za Kiislamu, lakini wenyewe wakakata rufaa wakaenda mpaka ile mahakama ya je, labda alikuwa ni mzazi, alikuwa ana uwezo, alikuwa akiwaangalia na wakahisi kwamba huyu mtoto pengine amedhulumiwa. Swala kama hili, mahali panapokuwa labda mtoto nje ya ndoa, kuna wengine labda alikuwa si watoto wako lakini ni watoto unawalea. Je, vipi unapaswa kugawanya hii mali yako ili kusiwe na ule mzozo hata baada ya wewe kufariki?
Kuna kesi mbili zilienda mpaka mahakama ya rufaa. Moja ilipita mahakama zetu na niliwahi kuisikiza mimi. Aliyekufa ni mzazi. Yeye alikuwa Muislamu na watoto wake wote Waislamu. Lakini katika hawa watoto wake sasa, mmoja wao ambaye ndio alikuwa amefanya maombi ya kurithishwa, na yeye alikuwa na familia yake ambao si Waislamu. Sasa kesi ikiendelea katikati, huyu aliyofungua kesi ni mtoto wa mzee, na yeye akafariki. Sawa. Sasa tumeshasikiza, tumeshaamua. Sasa inafikia kwenda kwa uamuzi, huyu naye mtoto na alikuwa ameanza High Court, wakaambiwa hii kurithi nendeni Kadhi's Court.
Kwa hivyo sasa alipofariki huyu mmoja, kwa bahati mbaya, kumbe ana mwanamke anaishi naye wala hajamuoa na amezaa watoto wakubwa wote na hata si Waislamu kwa bahati mbaya. Sasa akataka kuingizwa, akapata wakili mwanamke akawa anazungumza kwa ukali, kukawa hakuna nafasi hata ya kuzungumza. Kwa kesi ilikuwa imeshamalizika. Huyu mtoto yeye ana hisa yake ilikuwa kama 12.3%. Yeye ni kwa sababu alikuwa na hisa, yeye hakuna shaka ni mrathi. Lakini sasa wao wamekuja wanasema katika hii hisa ya huyu sisi ni warithi. Utaona kesi yenyewe ilikuwa haiwahusu wao, ilikuwa inahusu huyu mume wao, na yeye hisa yake iko pale. Sasa akasema huyu alikuwa si hatujui kama ameoa, na hawa wakaja pale akasema sisi si Waislamu. Kwa hivyo tabani ikawa hatuwezi kuwapatia chochote. Wakaenda High Court, High Court ikakubaliana na sisi vile vile kwamba Article 24(4) inasema wanaokurithiana na Waislamu, na kuna judgment nyingine ya Nairobi vile vile Chelanga versus Juma ambayo anasema watu kama si Waislamu basi wao wanakuwa hawarithi kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yatawarathu ahlu millataini shatta. Kwa hivyo akasema hii inapingana na sheria za kiulimwengu, United Nations Conventions, inapingana na constitutions ya human rights. Akaenda Court of Appeal. Court of Appeal kusema kweli haikusema kwamba si haki kwa mahakama ya kadhi kwamba ilikuwa inabagua ama ilitambua kwamba Article 24(4) ni sawa sawa na kwamba Waislamu wanafaa katika mahakama ya kadhi kutumia sheria za Kiislamu, lakini walisema tu kwamba madam hawa si Waislamu hawezi kulazimishwa kuhukumiwa na mahakama ya kadhi. Kwa hivyo ile 12.3% ya mzazi wao, kwa nini wao ihukumiwe katika mahakama? Wao wana haki waende wakahukumiwe na mahali popote katika High Court. Kwa hivyo akaruhusiwa kurithi kwa njia hiyo, lakini hata hiyo ukiangalia si sheria ya kisasa, kwa sababu sheria hata ikiwa ni High Court, sheria inayofaa kutumika katika urathi wa Muislamu ni sheria ya Kiislamu. Kuna another Court of Appeal decision ambayo inasema hivyo. Kwa hivyo tunaheshimu sana rai za High Court, lakini haikuwa sadidi katika njia kama sasa kuondoka katika shida kama hii. Unaona hawa ndio Waislamu wa zama hizi. Unaona Waislamu wamebakia Uislamu majina, lakini unaona jinsi watoto wako wewe unakuwaje Muislamu alafu unazaa watoto ambao si Waislamu, mpaka wanakuja wanasema hadharani kifua kipana kwamba sisi si Waislamu na wewe Muislamu. Unajifikiria aje mbele ya Allah Subhanahu? Watapata hiyo 12.3 ni pesa ngapi, milioni ngapi? Lakini jukumu kubwa zaidi ni zito sana. Kwa hivyo wanaume hasa katika ndoa tulizungumza umuhimu ni katika kujenga jamii, kuzae vizazi vitakavyomwahidisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutokuja kuleta mafarakano katika hili. Kwa hivyo hiyo ni jukumu lako. Lakini mimi nimewahi kuona nikiwa maeneo ya Kwale, vijana waliozaliwa nje ya ndoa wamekuwa mashehe wanatoa makhutabu katika mimbar. Kwa hivyo ni vile ambavyo wamezaliwa watoto wanatakavyowalea. Kukosea, unaweza ukakosea ukawaleta katika ulimwengu na wakawa wanapendana wala hawabaguani katika urathi. Uweze kuwafanyia hivyo, na ukiwalea vizuri, hiyo ndio jambo zuri, na uweze kuwapatia watoto wenyewe. Mimi nimependa sana watu wa Kwale, wala hawabaguani kwa sababu hiyo, na wanagawanya na hakuna vita. Shida ni huko miji mikubwa, lakini hiyo ni nafasi ya wale ambao wamekosea waweze kusawazisha kwa njia ya wasia, wanaweza kuwa ni wenye kuwapatia, lakini wawe makini wasiwapatie watoto ambao ni nje ya ndoa, si makosa yao, lakini waje wasije wakawapatia hisa zikawa wamepata zaidi ya wale watoto wa ndoa. Kwa hivyo wanahitaji kupata ushauri wa kugawanya hizi mali zao wanapowapatia. Unaweza kuona 30% ni kubwa sana. Saa nyingine mtoto wa halali akiwa na wenzake wengi hawezi kupata 30% yote. Kwa hivyo usije ukampatia utakachompatia kikawa ni kikubwa kuliko hao watu wale, italeta suitafahamu nyingine. Sisi watoto wa halali kwa nini tunapata kichache kuliko wale watoto wengine? Kwa hivyo lazima waweze kupata ushauri, ufanye tauba na usawazishe hali yako vile ambayo imetokea.
Na Sheikh, kuna visa ambapo utaona mzazi labda anaona sasa mimi nimezeeka, nimedhoofika, nina mabiashara nini, anapatiana zile mali yani kulingana na sheria ya mirathi kabla yeye mwenyewe hajafariki, kwamba mimi na huyu nampa hiki sababu sitaki vita baada mimi niko kaburini pengine. Je, Kiislamu hii ni sawa ama si sawa?
Hilo ni swali limeandikwa katika journals, Islamic Jurisprudence. Wamelitafiti wataalamu wa sheria ya Kiislamu. Kuna wale wanasema inafaa, kuna wale ambao wanasema haifai. Lakini kwa jumla mwisho amekuja kufikia kusema itafaa kwa masharti, na itafaa kwa masharti. Kwa ufupi haitwi urathi. Urathi ni ule ambao umebakia baada ya umefariki. Lakini unaruhusiwa, unasema kama kwamba umegawanya na ukawapatia. Ukisema mimi nikifa achukue huyu hivi na hiyo, itakuwa si haitakubalika. Kwa sababu bado itaangaliwa, utakuwa hujafanya kitu. Lakini wengine wanagawanya kabisa, alafu kama ni plot, ni manyumba na titles zinabadilishwa na wakabidhi watoto wake. Hiyo ni zawadi, ni hiba ama gift, inaingia katika hali kama hiyo. Kwa hivyo ukiwapatia watoto wote itakuwa ni sasa wote warathi waweze kupata haki zao. Na kwa sheria za Kenya, mali tunayoiangalia kwa mirathi ni mali ambayo majina bado ni ya marehemu. Ikiwa majina ni ya watu wengine, hiyo si mali ya urathi, isipokuwa watoto wenyewe wakikubali kwamba hii imeandikwa ni majina tu ya kwa, lakini hii mali ni ya marehemu. Na kuna watu wamekuwa wakifanya hivyo kwa sababu moja ama nyingine, saa nyingine kukwepa KRA ama kuonekana yuko na mali nyingi na kadhalika. Kwa hivyo watu wanafanya hivyo. Kwa hivyo inaruhusiwa kwa masharti iwe sawasawa na zile hesabu zao katika mirathi. Wanazuoni wenyewe wanasema katika zawadi unaweza kuwapatia wote sawasawa, lakini rajih ni kwamba ni lazima iwe inaenda kwa njia ya mirathi. Na saa nyingine ni busara kufanya hivyo, hasa ukiwa ulikuwa katika maisha yako ulioa wake kama wanne, watano, sita, wote ukazaa nao. Sasa na unaona hawasikizani na unaona hapa itakuja kwa shida. Kuna mali sasa ni miaka 20, 30 haijagawanywa, watu bado wako makotini. Hiyo mali inapotea, inaharibika, ama watu wanakula mali sio za halali zao kwa sababu ya nani atapata nini. Ukiona hali kama hiyo ni busara ukiweza ukagawanya, ukawapatia na ukatransfer tayari kwa mali. Kwa hivyo unakuwa unapunguza dispute. Unaambiwa wewe mwenyewe ujiachie nyumba moja tu, unajua wewe nenda zako. Sasa kama watarithi ni ile nyumba, usije pia ukafukuzwa ukakosa na pa kukaa. Saa nyingine ile nyumba iliyobakia ukasema hii ndio wakfu, ukabaki hapo, alafu kila mtu umempatia kwa hisa yake, na inasaidia kiwango fulani kufanya.
Na tuje swala la usimamizi wa mali ya urathi. Kuna saa ingine urathi pale umetokea, lakini labda wale ambao wanastahili kurithi ni wadogo. Je, hii huwa inaenda vipi? Maanake wale walioachwa pengine ni wadogo na huyu ni msimamizi. Yule msimamizi labda hawa watoto walikuwa miaka 2 mpaka atakuja atakuwa wakubwa. Je, pale itakuwa anapata chake kidogo ama ni vipi? Maanake sema mimi hii mali nimeiangalia kwa zaidi ya miaka 20, hawa bado walikuwa ni watoto.
Naam, inaitwa wasimamizi wa mali ama administrators.
Administrator, naam.
Ama kusema kweli, katika sheria ya Kiislamu wana wakati wa kugawanya, kama kuna watoto wadogo wanahitaji msimamizi, lakini kama ile mali yenyewe yote ya urathi haihitaji administrator, lakini wanazuoni wanasema hakuna ubaya hiyo likifanyika, isipokuwa ijulikane maana ya usimamizi ni nini, kwamba ile mali sio yao, kwamba ile mali wao ni wasimamizi kuhakikisha tu inagawanywa. Katika sheria ya Kiislamu mtu akifa tu ile mali inakuwa imebadilika, sio tena ya marehemu, ni ya wao wote pamoja, warathi wale waliotajwa. Kama kuna mtoto basi inakuwa kuna haki yake pale, kila mtu ana haki yake, mushaa, wote imechanganyika pamoja, undivided shares specific katika ile mali. Kwa hiyo wanasema the state does not stay in abeyance, kwamba Hatusubiri hati mahakama itamke ndio mali inakuwa imerithishwa. Mtu akifa tu pale, mali imesha, umilikaji umeshahama. Haujaenda kwa administrator, lakini umeenda kwa warathi wote. Sema tu haijagawanya kila mtu haki yake ni ndio salafu walikuwa wanawake, yuko chunguni analetewa habari mumeo kafa, anasema sasa hiki chakula sasa si changu peke yangu, hata chakula anaogopa kula, anasema hiki sasa ni shirika na wenzake wengine yuko katika nyumba, kuna hata zile taa zamani za kibatali za nini, anasema sasa siwezi kuitumia hii kwa sababu sisi ni washirika katika hii mali pamoja na wenzangu. Watu walikuwa wanataka kiasi kwamba anaogopa kula hata tonge moja katika chakula ambacho sasa yeye hajui haki yake ni ipi, asije akala haki ya mwenzake. Unaona maya watu wamekufa miaka 50, 20, mtu anakula. Na watoto wenyewe saa nyingine wanakuja mpaka wanakuja kuwa wakubwa, alafu wanadai mali yao, na baada sasa mtu mzima pengine alikuwa ni ndugu yake marehemu, anaanza kusema kwamba hii sio ya marehemu, hii ni mali yangu, sijui mimi niliitia mali yangu na kadhalika. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kabla aya za mirathi alizungumzia sana juu ya mayatima, sema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma inma yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, wanaokula mali ya mayatima wanakula moto katika matumbo yao. Pia akaweka taratibu, watu walikuwa na makini sana sahaba, wala takulu amwalakum ila amwalihim, msichanganye hata mali. Watu wakawa wana mali yao, kama wanachukua wale mayatima basi hata wanaigawanya, hawataki kuchanganya ile mali, mpaka wakaambiwa basi wale ambao man kana ghaniyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Yani kule usimamizi kuna ajira yake kubwa mbele ya Allah. Kwa hivyo kama wewe ni tajiri usile ile mali, wewe unaisimamia kuihifadhi kwa ajili ya wale watoto mpaka atakapokuwa wakubwa. Lakini ukiwa fukara basi unaisimamia ile mali, unaruhusiwa kula bil ma'ruf, unahitaji kula tu. Kwa hivyo hata ile sio mtaji kwamba unajilipia na nini, umeikubali ile kazi, kwa hivyo uichukue, na ni ajira kubwa kabisa mbele ya Allah, kinyume na wengi ambao wanaona ni opportunity sasa ya kula mali ya mayatima. Tena mwambia Allah akasema wabatalu liyatama hata idha balaghu nikah, muweze kuwafanyia mtihani wakishakuwa umri wakuwa sio adults, yani wakawa wamefikia umri wanaweza kuchukua majukumu. Wazungu wamesema kama 20, 25 wanaweza ile mali mnawatainia, unampatia kama 100,000 uone ataifanya nini. Ukiona ameenda baada ya siku mbili imeisha na hakuna kitu ameonyesha, kwa hivyo unajua huyu hawezi kutumia pesa, unaendelea kumsimamia. Kwa hivyo ikifikia umri na anaweza kuitumia vizuri na ameitisha, basi muwapatie mali zao na muweke na mashahidi. Mwenyezi Mungu ni shahidi mkubwa. Kwa hivyo kuna vigezo na taratibu maalum ya kuweza kusimamia hii mayatima. Wengi kabisa katika administrators, tena wa familia kubwa za hata Waislamu katika miji ya Mombasa na Nairobi na wengine, wanasimamia mali za warathi. Na wanawake hasa wanasema si hatuna shida, lakini baba yao wanajua alikuwa multimillionaire pengine, lakini wanapewa tu nyumba, chakula, lakini hakuna accounts, mali yao kile wakitaka kwenda, pengine anataka kwenda haji waambiwi, hana shida nyingine, lakini hajaambiwa mali yako hisa yake ni hisa gani, hajapata haki yake kamili, wala mali haijagawanywa. Watoto wanakuwa ni wenye kudhulumika, hasa vile vile wasichana ambao ni kinyume. Mtu tu akifa, mali isikae miaka 20, 25 haijagawanywa, igawanywe mapema. Mapema. Na kugawanywa mapema si kwamba lazima igawanywe vipande vipande, ni kwamba kila mtu anajua hisa yake katika ile mali ni ipi. Kunakuwa na accounts, ana income yake every month kama ni every quarter kulingana na ile faida, na anajua interest yake ni gani katika ile property, na apate kikamilifu sasa mwenyewe aitumie anavyotaka kulingana na busara yake.
Swala la wajane, manake mirathi mara nyingi hasa ukiangalia na tamaduni zetu za Kiafrika, wanawake wengi hulalamika kwamba wanapata shida. Kuna kisa kimoja ambapo dada anasema baada ya mumewe kufa, alikufa ghafla na labda yeye alikuwa hayuko karibu wakati ule, akazikwa huko huko.
Hajaweza hata kupata ile cheti cha mume wake kufa, kwa hivyo hakuweza pia kwenda kupata mali yake. Ameachiwa watoto ni wadogo, yasema hawezi hata kupata zile birth certificate sababu kupata mpaka uwe na cheti kile cha baba yao. Swala kama hili pengine unaweza kumpa kama ushauri gani? Maanake anasema hawezi kufika kwa makadhi sababu hana zile ithibati zote. Mumewe alikuwa na nyumba kweli, alikuwa nini, lakini vitu vyote vimezuiliwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ikiwa mtu ana, hasa wanawake, inatokea wakati wa kuoa mwanamume, wajua hahitaji ruhusa ya hata babake kuoa, ingawa ni vizuri. Kwa hivyo sasa nyingine unakuja kukuta ndugu anasema sisi hatujui habari ya hii ndoa, wanaikataa, lakini mwanamume anaoa na kuwe na ushahidi. Ndio ni vizuri watu wapate shahada za kuoa, inapunguza matatizo. Lakini hata kama hakuna shahada, kulikuwa na harusi. Nimesikiza baadhi ya kesi nikiwa Isiolo ya miaka mingi kabisa, watu wote wanajua kwamba wale walioana, lakini hakuna cheti, lakini watu walikuwepo katika ile ndoa. Aliozesha pengine alipeana marriage notification, watu walihudhuria. Kwa hivyo utaona ule ni ushahidi. Kwa hivyo alete mashahidi wale ambao walikuwa pale. Cheti peke yake, cheti ni ushahidi mzuri wa ndoa, lakini sio ushahidi wa peke yake wa ile ndoa. Kama cheti hakipatikani, kuna njia ambayo unaweza kuthibitisha. Lakini vile vile kama kwa mfano huwezi kufungua yenyewe maombi ya urithi bila cheti cha kifo, unachoweza kufanya mwanzo, unaanza na application citation ya kwamba unahitaji mtu fulani, mimi nataka kufungua, lakini yeye amezificha, nataka kuzileta, naomba alazimishwe alete hivi cheti. Kwa hivyo unaanza na application kwamba mtu fulani aweze kuleta hizi vyote vinavyohusika na marehemu ili tuweze kufungua maombi ya nini, na atapatiwa nafasi ajieleze, na akiwa anazo atalazimishwa, asipovileta anaweza kuchukuliwa hatua na akafungwa, na imeshatokea. Wengine hawazileti mpaka anapelekwa ndani, basi ndio vyeti vinakuja na stakabadhi nyingine zinakuwa ni zenye kutokea.
Naam, shukran sana Sheikh. Pengine katika kipindi kijacho tutakuwa tunaangazia masala ya wakfu, maanake kuna wale ambao huacha mali wakasema hii ni wakfu. Utakuwa unatuelezea tu katika kipindi kijacho. Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia masuala ya urathi, masuala mapana, natumai tumeweza kujifunza mengi, tumepata taarifa nyingi, na vile vile tutakuwa tunajua mahali pa kuweza kupata hizi taarifa, mahali ambapo tunaweza kujitetea, maanake ule urathi ambao upo bila shaka ni haki yake. Na hadi kufikia hapo ndio tutamatisha kipindi kutoka kwangu Asha Bekidusa pamoja na mgeni wangu ambaye ni kadhi mkuu Sheikh Abdul Halim Hussein Athman. Maasalam.